Wabona kalulu DJ. Witulwa Sasa mbele kukulolo ndubone.
Ehe, nzazi. Kule gine ndubone.
Unalo kule shene tangu.
Kule hawa ndubone ngwahi.
Sasa lakini lelo jagi hamba jani pandika taarifa fulani jakija. Janiminya angu.
Jakija kutabisha ndubone.
Ehe, mwana unengi mwichane. Ehe. Idogosa lya Mbogo.
Idogosa lya Mbogo.
Wengaga guwelele.
Wengaga guwelele.
Ehe, sasa lelo gula giki tugone. Tugeme gungenzi kwanza angu.
Tugeme gungenzi kidogo.
Bonzi kilolo. Gungenzi wonziki bonelele magita dongo.
Bonelele magita.
Kule chene ndugone.
Ode banzazi.
Mkala! Mkala! Asante. Sasa leo basi. Hata kama kiko kunia kwanza. Nizo kwanza nilombo lya mwaito kwa sanga puli. Ina suminza naje. Nizo kuna kito. Tulia kalolo. Yamaka kuli peja peja gatuli tukukola suko.
Aha, asante.
Tugeme go tumbo kwa kwanza ningi mgosi nene. Nabeja nawe mingi sana, kaji nyingi na mihayo mingi yana mbele jambo.
Misoga mingi ng'wabeja nawe misoga.
Shino! Idogosa lya Mbogo. Shina Msefu.
Madul Records.
Soko kamo. Hangi kamo. Shino. Otulaga nani, otulaga nani? Felix Nungula. Kamo.
Noma sana.
Shusha. Itanaga. Shino Msefu. Nashiga na lyimbo.
Ninja Ninja Mix, tutalalaga bachoji.
Lyimbo lya butemi. Lyimbo lya bukabiziwa bokaji. Onikabizia baba ng'wanake. Nulomba gete giki nyangumi onikabizia baba. Ng'wana Shigela. Ohaya giki tumaje milimo bana bane. Idogosa lya Mbogo 30. Nzogo.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lelo hangi lushiku lungi, lushiku lo simanzi, lushiku lo majonzi ukubashabiki pye gete aba mimbo ga asili Tanzania, hususani Jisukuma. Tapandikile ipigo giti mumanile ya ningi ng'wigisu, msanii ng'wigisu Kwango Masele, maarufu kama Idogosa lya Mbogo. Idogosa alikuwa anasumbuliwa na maradhi kwa muda mrefu, japokuwa munhu alisimu tutumane giki ni mgonjwa, mpaka akampelekea akafikwa na umauti lushiku lo Jumatatu saa 6 mchana tarehe 25 mwezi gwa 8, 2025, olima Shinyanga giki. Na nilipata taarifa, nini nakasikitika sana, najipandike taarifa jinijo. Najipandika nene bujiku nali nalalile, katika kupekua pekua mu Facebook, nusanga post ya ng'wa Mungu wa Pili, ya post ya Idogosa kwamba rest in peace, yani pumzika kwa amani. Haraka haraka sikuamini kama ni kweli. Ibidi nantulila simu Mungu wa Pili. Kweli, maana Mungu wa Pili sio mtu wa kuamini amini. Imani unene ali Mungu wa Pili inga kwinga jipindi jene. Akanenhela story ya limbo lyakwe giki nitungilage limbo, ya giki nachaga napona kwa numba jigoma. Kwa ni mtu wa masiala masiala sana. Kwa hiyo nisange posti yeniyo, sikumwamini haraka haraka. Ibidi nantulila simu giki bebe, wanja kama siala kaka nayo hangi.
Ūnando iti masiala, ni ukweli mtupu. Wabona. Ko ilikuwa ni ngumu sana kumuelewa. Maana gitumo namanyaga tu Mungo ni msanii fulani wa aina fulani ya comedy comedy, yani vichekesho vichekesho, vituko vituko. Baada ya kupandika taarifa yeniyo, nikawapigia simu wadau mbalimbali awali pia no Idogosa, wakanithibitishia ni kweli ameaga dunia. Naona. Jidabitile nu dakika 10, untwila hangi unyanda one Nsanyiwa ndizu ku milimo. Nung'wene unibuja habari jangu bebe kinehe? Nung'wila kama ulivyoona ndo ilivyotokea, Idogosa hatupo naye. Wasanga ni ulushiku lunulo unyanda kwanza ontwilile simu alimuelezea sana kwamba ya aisee, kajimija munhu wa muhimu sana kwenye maisha ya mziki. Amewahi fanya naye kazi. Kiliho jipindi nghana tukabeja kaji nawe. Nali cameraman nene niyo.
Bebe, shi nubebe nzuna yo kuluma
Eh, nunene nali Ndizu.
Nubebe Ndizu. Sawa gete.
Nali nyanda Ndizu, ikala iligi nabiza Ndizu, iki nakulile naizile Kabehi.
Aizile Kabehi. Aige Kabehi, libehi.
Eh, libehi behi. Ya, nashi libehi.
Sawa gete. Chene nene nakuba Idogosa. Shi nubebe?
Nunene. Alo mayo uli nani?
Nene baba nali Idogosa. Idogosa Lyambogo.
Idogosa.
Na Masele.
Nahe?
Na Bubungwe ya Mbehi.
Bubungwe kule gete uko nakigwaga tu ntinashika. Sawa sawa gete.
Nali kwene ulu uchola ging'wana Masele, Idogosa Lyambogo alihe? Sehemu ya Magamba.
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 Nowe uli ningi yangu?
Nune nali
Ngango kachonga.
Nali ningi sana, nali ningi.
Ikaji yeniyo nahoyelaga mambo mbalimbali du. Na nulushiku no jipandike taarifa jinijo, wasangwa ali hanimo, habutigu, wafunyaga batolwa, naho jipandika Idogosa amepoteza maisha. Idogosa ni mtu ambaye nimemfahamu muda mrefu sana unene. Alikuwa mtu mstaarabu, mcheshi, mshauri, na anapenda kushauriwa pia. Obona. Nalikumbuka gete mara ya kwanza tunaonana naye yali Maji Moto, alikuwa hanijui. Nansanga Madulu Studio. Oli nu ningi wiye Nyangumi Usalawa. Nagingila moi, kuli namanyikile, kashung'wele osanga akanifuatiliaga. Nakashika nalikashika nubuja giki, kulwa mahakama uyu, ung'wila ehe nung'weyi. Basi, baadaye uchola munhu ntanagi nahoye nawe, tukazungumza, wali atanimanile ukunibona, lakini onimanya tu sura. Tukafanya naye mazungumzo pale, tukashauriana vitu vingi, unu ali na mimbo gaya na gaya, japokuwa ng'weyi jipindi wasangwa atinanja gete kwimba rasmi, otumikaga kama sauti ya pili kuli Nyangumi, maana Nyangumi ulu alimba, yeye anakuwa ni kama sauti ya pili. Nanshauriaga mambo mingi sana na nimewahi fanya naye kazi. Iwe kaji ya kwandya nabeja na Idogosa, taliho nu Nyangumi, tayombelaga maisha fulani fulani giki. Nina u Nyangumi nu Idogosa Lyambogo lya Muliselo. Ehe. Abangi banamhala badima, odima jingo ngono. Odimaga 40,000 na simu nkono gumo. 50 naye. Odimaga 50. Kaji ya kwandya yeniyo. Kazi nyingine ya pili nakiza nubeja nali nawe nene. Tulikuwa wawili tu.
Ole mama yo, mwanike, ole makubembelezwa, ole ma, ole ma.
Ole mama yo gete kubembelezwa. Nyawantu mwanike, amoyo gone naminyekile.
Bagosha totung'wa lichola, uku welelo, bakima ng'watung'wa kubyala. Aha welelo, bayanda twatung'wa lichola, uku welelo, mwanike otung'wa
Uguwelelo. Nani umwalimu wichola nane nandebe. Nani umwalimu mapenzi nane nandebe.
Japokuwa kazi ile ilichukua hisia tofauti kwa mashabiki, maana ali kaji fulani giti ya Kihindi, ya battle zero, wakambaga zero distance, ya kusogeleana, mnashikana. Banhu wakajaji wengi sana kwamba Hamu na mahusiano nawe, lakini kiukweli ni hapana, kwa sababu yule ni msanii mwenzangu. Anaponiomba tufanye kazi, tunafanya kazi yoyote ambayo italeta maadili katika jamii. Ko ni kaji ino tulifanya naye, japokuwa banhu bingi sana wakatumukela kwamba "Inakuwaje?" Lakini ukweli nono alikuwa ni msanii mwenzangu tu, na hatukuwa na mahusiano yoyote, na hatukupanga kuwa na mahusiano yoyote. Kitu kingine ambacho namkumbuka sana Idogosa, leo lushiku akanifata, unibuja, "Ewe Kulwa, undama onilingile." Sasa onilinga undama, unidukila, sijapenda, nehe ananjibu ginehe? Nung'wila, "Hapana, utizunjibu, uli ng'wana nkima. Basi uli ng'wana nkima wingije mu mabifu gakwanja kwidukila, tena ng'wana ningi nkima nalidukila munhu. Ko lekaga tu abakilinga, kwa sababu ng'weyi undama atakulingile moja kwa moja, ng'weyi wilingaga na nani? Nu Nyangumi. Kwa sababu ni bakilingaga mara kwa mara. Sasa kama nang'ho duka kubitilanija koi, achana naye tu, bejaga mambo gako, maisha yaendelee." Baada ya hapo, uza kutonelewa, lakini ilipita kama wiki moja, kashi nagima hangi uyo nshawishi nani giki mba ginehe ginehe, ulingwe duhu uhumule, nakihamba untulila simu giki, "Kulwa, samahani chene, japokuwa nimeenda kinyume na makubaliano yetu, kwija kuninga ndama, ila naningaga, ilimbo nalilekelaga." Natadile nghana limbo ilo nuligwa. Nung'witana tumanya hangi, nunaumsana giki ofujaga. Niolekanaga ni bifu iniyo. Nung'wila, "Niahidi kuanzia leo hautamwimba tena ndama vibaya." Uniwila, "Kweli nghana ndama atalaninga hangi. Ninatelezile tu ambazo kuna washauri fulani walinishauri tofauti na ulivyonishauri wewe." Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anakubali sana kusikiliza ushauri wa watu. Hicho ndo namkumbuka. Na maamuzi mazuri ambayo nilikuja nikayafurahia, ikafika sehemu wakakutana na ndama, wakamaliza tofauti zao, bubiza marafiki, bufunya na video safi gete, na biselesha, bulila lihamo. Kwa hiyo ni mazao ya ushauri wangu. Wanashauri kwa Idogosa. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anakubali kushauriwa na kusikiliza. Idogosa alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana ushirikiano kwa balingi biye. Ino sifa nyingine ambayo alikuwa nayo mwanadada Ukwangu Masele. Alikuwa anapenda kushirikishwa na kushirikisha wenzake. Wala ti munhu mbinafsi, wa giki kwimba ng'wei duhu. Kwa alikuwa anapenda kushare mambo yake na wasanii wenzake. Miongoni mwa banhu abo wahi kubeja nabo kaji, nakwila kwa mfano kama mimi, tumeshirikiana kwenye kazi zake. Kuna baadhi ya nyimbo diambilija sana kuzitunga za kwake mwenyewe. Nuse Buhemba, Nyangumi amefanya naye kazi. Mungu wa Pili amefanya naye kazi. Wande na Morogoro amefanya naye kazi.
Wande, mwanone wande, nalikulanga wande, mwanone wande, nalikulanga wande, mwanone wande, nalikulanga wande, mwanone wande, nalikulanga wande, mwanone wande, nalikulanga.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anakubali kushare kipaji chake na watu wengine. Kazi nyingine, msanii mwingine uyo wabeja nawe kaji, japo abanhu abingi Walikuwa hawalijui, ila tu lelo tufahamishane vizuri. Idogosa amewahi fanya kazi na Limbu Luchagula nyimbo kama mbili. Ilimbo lya kwandya wimba ku chorus duhu, ayomba ku chorus. Ilimbo lya kabili limbo lya ng'wa Sala. Lya ng'wa Sala dune, we Sala, nini unachokifanya? Ilimbo lino balibeja na Idogosa. Bali banhu badatu. Oli Limbu ng'wenekele, Michael Sai nu Idogosa. Ina maana Idogosa nawe oli Sala, nabo bang'wimbilaga ilimbo lyenilo.
We Sala, unamkosesha raha.
Sukuma yutolwe.
Kubali uje muishi pamoja.
Kuolewa ni kuolewa tu.
Walai mwenzako atakufa, anakuwaza usiku kucha. Tambua upendo unaua, Sala.
Onigwa Sala, ulizunya ukupulwa nulu hamo tukubuche?
Nalemaga baba bogupulwa, ilo bokunilonja toja ni lelo duhu. Jokang'wile nu nkali ng'wiyo. Nalemaga jiko.
Bebe mayi kung'wana Saye, nakukabizikaji, ung'waniko jilangi. Tonsole tuzagoneka, bejaga pye na mlai. Anizunye kundemai, ng'wilage guli giki. Onenile kuteseka, nantogilwe chene, ulu nizuka naliyolilo Sala.
Nulu kateka jisumbo tahomba giki, nalemaga baba ukupulwa. Sauti gete ng'wa Idogosa. Ilimbo lino balimbilaga Gongwa lya Kahama aho. Sasa bali shuti, aha balirekodi limbo lyenilo, balirekodi kama nyimbo mbili, aho bajirekodi, ung'weyi akashoka kaya. Aho oshoka kaya, wasangula abalimbo bali na harakati ya matanda. Ibidi mpaka na bakashuti wangu wangu bakalekele, kwa sababu msimu gwa matanda basangwa goshikaga. Sasa bakahamba kwandya taratibu za kushuti, ungi oja kaya Mbeya. Ibiza budamu hangi kushoka nani, Idogosa ibati iyo ikagongwa. Lubidi bachola Sala ungi, kamayo fulani, ugitana guti ka Sala. Ka Sala ka bandia lulu. Japokuwa abakukumaji bakuyomba giki, Sala original ali na kabala aha nomo. Ung'wana ati Sala original. Usala gete original ali Idogosa, ni sauti ya ng'wa Idogosa. Nulu ukalola du sauti, sauti yakwe toyomba giki nalemaga baba ukupulwa. Alafu ize wifananishe ni yagiza wimba lulu ng'wene Sala fake ng'wenuyo. Ahagimba na Ntubula. Asujio sauti nige sauti giki wayomba kunu kuli Limbu, ni sauti giki, ni joi. Ukugundua ni sauti mbili tofauti. Ina maana uyo Sala to olocholwa, akalikava nafasi ya ng'wa nani? Ya ng'wa Idogosa. Kwa hiyo ndo kazi moja nyingine kubwa ya wibeji Idogosa hali limbo. Limbo lya ng'wa Sala, oli Sala nu ng'weyi. Ila aho kija kulishuti, wiza usola uhusika mtu mwingine, basi ni giki ile namtambua ni Sala. Niyo mmane Sala original. Ilo eno Sala original mane Idogosa. Kwa jina tu la Idogosa, maana Idogosa alikuwa na nyota kali sana. Ilina lyakwe tu likamtoa mtu mwingine. Yakujaga hela matanda, shiniko, kupitia nyota ya mtu mwingine. Idogosa Lyambogo.
Idogosa nene baba, mgonikwa. Idogosa nene mayu, mgonikwa.
Hello! Idogosa Lyambogo.
Kayanda Records.
Idegelekagi gete. Umo nalihayila, nulu iganitokea kama hivyo.
Kwa hiyo wasanii abangi, wasanii wenzangu, nawaombeni sana, chonde chonde. Ulu giki ulifunya limbo lya kunila Idogosa kama msanii mwenzio, imbaga tu ilimbo kwa nafasi yako, yani imbaga tu sehemu iyo umanile mema yake, utumishi wake katika swala la mziki, uzuri wake kwenye utendaji wa kazi na mambo mengine. Ni giki amefikwa na mauti ikiwa wapi. Mutizufunya taarifa zingine za uongo. Wikuta uli ningi opandikaga mbaga bupelelezi wapi wapi. Wifanya lo mlimbo umane kombe kosa hata giki na giki na giki na giki. O bwana, mambo mengine tujilekelagi ifamilia jabo. Watatoa taarifa wao kama wao.
Ujijifanya giki wene umane lulu kunchambua ngu marehemu giki alikuwa hivi na hivi na hivi, hapana. Kuna stahiki zake. Waona? Kuna stahiki zake. Umunhu yombaga tu ku nafasi yako kwamba nakilela aho kunomela umbati, nakilela aho kunyombela. Sio giki munhu amo wayelaga nawe ulikuwa unamjua sana, basi unaanza. Galiho mambo gangi na ise tumane, tukalwajaga basatu. Usatu ushika sehemu, kwa sababu kila ripoti inaandikwa na daktari kwamba anaumwa hiki, amefikia hatua hii, labda kama ni pressure imepanda kufikia hapa, labda kama ni ugonjwa wa moyo umefikia hapa, labda kama, yaani, magonjwa mbalimbali sana. Ripoti inaandikwa. Sasa wikuta uyo wafunyaga ripoti yingi lulu ili nduhu nu mu cheti cha daktari. Kwa hiyo inakuwa ni kama uzushi. Kwa lugha nyepesi, tukumie domba kiki. Unaona? Kingine abanhu tusiutumie msiba Idogosa kama kiki. Maana baliho balingi bangi wikuta uli kwigela mhayo giti gunu, yeye anapata fursa ya kuingiza kiki. Pengine banhu bandegeleke. Anajua sana kuimba kupitia msiba wa mwenzio. Kwa hiyo msiba tuuache kama ulivyo. Iti kwanja kwingija kiki wa banhu giki angu banidegeleke nane nimbaga limbo nansifyaga munhu fulani. Hapana. Wewe nyombaga giti kunyomba kama unamuomboleza. Usitumie kama kiki. Wanje kwingijila mapointi gangi agali ndu ili banhu. Unkije uyo wimba, imba unkije ginehe ginehe banhu bakudegeleke. Tunamkosea Mungu sana. Kwa hiyo nene nakuyomba giki asanteni kwa kunisikiliza. Namuomba Mungu, namuombea kwa Mungu ampumzishe mahala pema peponi. Kama kulikuwa na makosa, madhaifu alikuwa anayafanya, basi yalikuwa ni ya kibinadamu, maana binadamu hatujakamilika. Aliyekamilika ni Mungu tu. Abangi tupo chini ya asilimia sana. Ni giki tunashauriana, tunafanya nini? Kwa hiyo tumeumbiwa madhaifu. Kwa hiyo ulu umona mtu anakosea, usimlaumu. Basi anadhihirisha kwamba ni binadamu. Nduhu munhu akamilikile, aliyekamilika ni Mungu tu. Kwa hiyo nene nawapa pole familia ya Idogosa, wadau mbalimbali, wapenzi mbalimbali wa nyimbo za asili, mama yake mzazi, baba yake, kaka zake, wajomba zake, familia kiujumla. Nawapeni sana pole. Huu ni msiba wetu sote. Jinsi mnavyoumia, nunene naumia vile vile. Unaona? Kwa hiyo, naombeni Mungu awatie nguvu ili mpate kufanya mambo mengine, kwa sababu jambo kama la kifo ni la kila mwanadamu. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba mbele yake, nyuma yetu sisi, atangulie, tunakuja. Basi, roho ya marehemu ipumzike mahala pema peponi. Asanteni sana.
Kichwani mwangu nawaza, kila mwenye jina anapotea. Hivi nani atabakia mama? Atabakia. Dunia ina huruma, wenye majina wanapotea. Hivi nani atabakia mama? Atabakia. Kichwani mwangu nawaza, kila mwenye jina anapotea. Hivi nani atabakia mama? Atabakia. Dunia ina huruma, wenye majina wanapotea. Hivi nani atabakia mama? Atabakia. Kichwani mwangu nawaza, kila mwenye jina anapotea.
Hivi nani atabakia mama? Atabakia. Dunia haina huruma, wenye majina wanapotea. Hivi nani atabakia mama? Atabakia. Kichwani mwangu nawaza, kila mwenye jina anapotea. Hivi nani atabakia mama? Atabakia.